Kamba mwaseo, Mbaitu mwaseo, mwaseo ingi, Mwai ni museo, mavinda othe, kethia ingethi cia iulu cia iulu cia iulu cia iulu cia iulu cia iulu cia iulu. Hey, leo ni leo, msema kesho ni mwongo jameni. Mukie pio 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 pio. Asante sana, nashukuru sana Mheshimiwa Kaki. Naomba wale wanaweza kuketi huko nyuma wanaweza keti, tuendelee kwa sababu leo tuko hapa kwa shughuli muhimu sana. Shughuli imetuleta hapa ni shughuli ya muhimu sana, ni shughuli ya kusimama na wananchi, kuwasaidia wanabiashara wadogo wadogo, akina mama na wanabiashara wote waongeze riziki yao, waongeze stock yao ili wapate riziki, waelimishe watoto wao, wapate nguvu pia, ndio tuwe na taifa ambalo sisi zote tunajivunia. Na mnajua ya kwamba wakati tulikuwa tunaomba kura, rais alifika hapa, hao waheshimiwa wote tulikuwa pamoja, na tulisema tutashughulikia sana sana masuala ya mwananchi aliye chini. Niguo kana tiguo? Niguo. Tukasema ya kwamba sisi ni watu tunaamini na bottom up, ya kwamba uchumi unaanza huku chini ukienda juu. Tukasema tutasimama na watu ya bodaboda, watu ya mikokoteni, mama mboga, watu ya salon, watu ya kinyozi. Tukasema tutasimama na hao. Na leo tuko hapa, hatuja kuja campaign, hakuna uchaguzi, ama kuna kura inapigwa saa hii? Iko kura saa hii? Iko campaign saa hii? Tumekuja kwa sababu tunataka kusimama na wananchi, wanabiashara wadogo wadogo saa hii ambapo hakuna uchaguzi, saa hii ambapo hakuna campaign. Ndio siku ile ya campaign ikifika ya siasa, tuwe tumesikizana na tumekuwa tukitembea pamoja. Hii Kenya hii iko wanasiasa grupu mbili. Iko group ambaye inakumbuka kuna mtu anaitwa bodaboda siku ya kura ama siku ya campaign. Inakumbuka kuna mama anaitwa mama mboga siku ya kura, siku ya campaign. Ndio wanakuja na apron, wanapatia mama mboga apron ya shilingi 100, wanamdanganya, anaimba hapo nini, anapiga kura. Baada ya kupigwa kura, hao watu wanapotea, wanakuja mpaka siku ya campaign ikifika tena. Si kuna kikundi kama hiyo ya watu ya siasa? Ati bodaboda anakumbukwa siku ile ya kuna campaign, ndio ananunuliwa reflector ya shilingi 50 ya kudanganywa nao. Sisi tumesema tutasimama na wananchi kila siku hii safari, mambo yao yanayohusu maisha yao tuwe tunayashughulikia wakati hakuna kura, hakuna campaign. Ndio ile lugha ya campaign ikifika, tuwe ni marafiki na tuwe tumetembea pamoja. Mungetaka tuendelee kusimama na wananchi jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kusimama nao saa hii hakuna campaign, saa hii hakuna kura.
pale Mutha, tunajenga soko pale Kamutei. Tuendelee na hiyo kujenga masoko jameni. Akina mama waone mahali pazuri pa kuuzia bidhaa zao pamoja na vijana na wanaume. Hiyo masoko itatusaidia kuleta heshima katika biashara ndogo ndogo mashinani. Na huyu Kaki, huyu Rachel ndio ametafuta hiyo masoko. Mumesikia hiyo masoko nimetaja? Mumesikia hiyo masoko nimetaja? Mwenye kutafuta ni Rachel Nyamai. Yeye ndiye amesukuma rais, ndiye amesukuma rais, akasukuma sisi zote, na bado anasema kuna mahali pengine angetaka tuongezee hao masoko. Thank you mheshimiwa. Tawaambia mambo mengi ametafuta, sio hiyo peke yake. Iko mambo mengi. Just sit down. Leo, today is your day. Wacha nikufanyie kazi leo. Najua sasa, unajua mtu hajui kujitangaza mwenyewe ama namna gani? Huyu mama amekazana. Huyu mama ni shujaa, I'm telling you. No wonder she has done 3 terms and no wonder you are saying 4 terms. Rachel Nyamai aendelee asiendelee? Rachel Kaki Nyamai aendelee asiendelee? Anatosha hatoshi jameni? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu za Rachel Kaki, Rachel Nyamai. Ukethia isia igulu kisebe sebe kisebe sebe kisebe sebe. Very good. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema Kaki Nyamai aendelee, endelee, endelee, endelee. Basi. Kwa hivyo hiyo masoko ni ya kufanya hiyo kazi. Kwa kila soko tuko na mahali pa kina mama na wazee kuuzia bidhaa zao. Katika kila soko ambayo tunajenga, tutaweka chumba maalum cha kina mama ambao wako na watoto wadogo, wawekwe pale, wacheze, watunzwe. Mama aendelee na biashara, mama aendelee na biashara, mtoto ako pale kwa mother's room. Mtoto akisikia njaa, mama aingie pale, asort out mtoto, amalizane na mtoto, arudi kuendelea na biashara. Akina mama oye! Akina mama oye! Si mtoto ni baraka jameni? Mtoto ni baraka, si baraka? Hakuna haja mama akipata mtoto ati sasa biashara yake ikufe ama iharibike. Anaweza kaa na mtoto karibu pale na afanye kazi pale sokoni. Na mbona ni akina mama peke yao wanasema watoto ni baraka? Mbona nyinyi wanaume hamkubali? Kwani hao watoto wanatoka wapi? Sisi ndio maneno. Watoto ni baraka, si baraka jameni? Wacha nione wale wanasema watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Kwa hivyo hiyo market iko na mother's room, iko na mahali ya kuuzia bidhaa, iko na cold room. Cold room ni mahali ya barafu, mahali ile bidhaa ambayo haitauzwa ile siku, kama ni nyanya, sukuma wiki, mboga, badala iharibike inawekwa kwa cold room. Mama anauza hiyo mboga ama nyanya leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itakwisha. Hiyo ndio masoko ya kisasa tunajenga, sio masoko ile ya zamani tu ya hivyo, alafu bidhaa inaharibika kwa sababu hazina mahali ya kuhifadhiwa. Pia kule juu kwa kila soko tunaweka ICT hub ama laboratory ya kompyuta, ambapo vijana wetu ambao wanaelewa mtandao wataenda pale, waingie kwa mtandao, wafanye biashara ya mtandao, watafute wateja kwa mtandao na wafanye zile kazi zinaitwa digital jobs. Kuna vijana wengi wangetaka kufanya kazi za kimitandao ambazo zinawapatia pesa, lakini hawana kompyuta na hawana internet mzuri. Sasa ile soko tunajenga hapa, ghorofa ya juu itakuwa imejaa kompyuta za serikali za bure na mtandao wa bure. Iko na mtandao wa bure. Vijana waende pale, waingie pale, watafute kazi. Iko kazi ya Foreign exchange trading, iko kazi ya app developer, iko kazi ya website developer, iko kazi ya transcriber, kazi mingi pale mtandaoni. Vile vile tumesema ya kwamba tumeleta program ya kujenga manyumba ya bei nafuu, na hapa Mutomo tutaweka affordable housing program hapa. Hiyo affordable housing inaletea watu manyumba ambayo ni ya bei nafuu, lakini pia inawaajiri vijana wetu wawache kukaa pale sokoni bila matumaini, bila kazi, wapate kitu ya kufanya, wakome kungojea shilingi 100 ya mwanasiasa ati ili kupigia kelele mpinzani wake. Kwa hivyo tunatafutia vijana wetu kazi. Kazi moja ni hiyo through affordable housing, na kuna zingine ambazo tataja sasa hivi. Kwa hivyo hiyo market, affordable housing, hiyo program yote ya masoko na affordable housing iko pia na hostels because of our students. Vijana wengi wale wako university na colleges hawana pahali pazuri pa kulala. Tunawajengea hostels accommodation. Kila university, kila TVET, kila technical institute katika Kenya tunawajengea hostels, wanafunzi wakae karibu na shule, wasome vizuri, wawache kuingia katika madawa na ulevi wakikaa mbali na shule. Tutaweka 900 units za accommodation Southeastern Kenya University SEKU kwa Vonza campus, ambayo tumetangaza tayari itagharimu serikali ya Kenya 2 billion shillings. Vile vile SEKU campus ya Kitui another 900 units ya hostels at a cost of 2 billion shillings. Kitui Teachers College 900 units za hostels, 2 billion shillings. Mwingi Technical Institute 900 units for hostels, 2 billion shillings. Hapa Mutomo campus ya Kenya Medical Training College tunawajengea hostels 600, vyumba vya kulala 600 at a cost of 1.3 billion shillings. Tuendelee tusiendelee? Tujengee vijana wetu mahali pazuri pa kukaa. Kwa hivyo we have a very ambitious hostels and institutional housing program under the housing program. Nimesema Mutomo iko mingi, TVET zote, hata TTI yetu hapa, si iko TTI pale Ikutha, hata hiyo tutaweka 600 units za kulala at a cost of 1.3 billion, na kuna zingine nyingi kule Tseikuru, kule kila mahali. Nimetaja Kitui Teachers College, nimetaja Seku na zingine. Hii mambo ya affordable housing inatusaidia kupata ajira kwa vijana, inatusaidia kufufua sekta ya ujenzi. Watu wanaouza mchanga, mawe, kokoto watapata biashara inainuka. Wale wanauza misumari na mabati na vifaa vya ujenzi, biashara zitainuka, wataajiri vijana zaidi ya wale ambao wameajiri sasa, kwa sababu biashara imekuwa nzuri. That is the program we are having. Jambo la tano kwa jumla ni mambo ya kazi. Nimesema already affordable housing na market construction ni njia moja ya kubuni nafasi za kazi, na hiyo program kwa sasa hivi inaajiri vijana 250,000, 250,000 young people today are currently engaged in our affordable housing and market construction program. Wako pale, wengine ni watu ya mkono, wengine ni mafundi, wengine ni carpenter, wengine ni mtu kama engineer, structural engineer, mwingine ni quantity surveyor, mwingine ni architect, mwingine ni electrician na plumber. Kazi ni mingi pale, mpaka kazi ya mkono. 250,000 young people in Kenya today are engaged daily in our affordable housing and market construction program. It is not Stopping this year, it is not stopping next year, it is not stopping anytime soon, because it is being funded by the housing fund. It is a continuous program. Kwa hivyo hiyo itaendelea kuajiri vijana wetu mpaka siku ile Kenya haitakuwa tena. Forever. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee namna hiyo. Wale vijana wengine ambao wamesomea kazi za masomo kama ualimu, mnajua ya kwamba hii serikali ndiye imeajiri walimu wengi zaidi kuliko serikali ingine yoyote tangu tujinyakulie uhuru. Kila mwaka hapo nyuma tulikuwa tunaajiri walimu 5,000, 4,000 kwa mwaka. Sisi tukasema kwa manifesto yetu kwa miaka mitano 2022 mpaka 2027 tutaajiri walimu 116,000. Tayari kwa miaka miwili, kwa hiyo target ya 116 already tumeajiri walimu 76,000. Mwisho wa huu mwaka tutaongeza wengine 24,000 wafike 100,000, na tuta meet target yetu ya 116,000 teachers. In fact, almost 30% of the teachers of Kenya have been employed in the last 2 years. Tukiongeza wale tutaajiri December, it will be 100,000, almost a third, almost 30% of all the teachers employed since independence. Kwa hivyo wale wako na masomo tunawatafutia kazi. Wale wanataka kuingia kazi za mijengo, kazi za hizo affordable housing, tunatafuta kazi. Wale wanatafuta kazi ya mtandao, tunajenga ICT hub kwa kila soko, hiyo masoko 400, na tunajenga ICT hub kwa kila TVET. Already tumejenga 300 ICT hubs zinaitwa Jitume Lab kwa kila TVET, iko na kompyuta ya bure, mtandao ya bure, vijana waingie pale wapate kazi. About half a million young people today in Kenya are earning money from online jobs, digital jobs. Vile vile katika hiyo mambo ya kubuni nafasi za kutosha za kazi, tumesema ya kwamba wale vijana sana sana hawa vijana ambao wanapata kazi nje ya nchi ya Kenya, hakuna shida ukienda pale kijana ufanye kazi, ufanye pale, utafute hela, utume nyumbani, ujenge nyumba nyumbani, ujengee wazazi, usave, uinvest. Ukikaa miaka 5 6 na umepata hela, urudi tuendelee kujenga Kenya. Iko makosa? Iko makosa? Kwa hivyo tuko na program inaitwa Kazi Majuu, na already tumetuma vijana zaidi ya 200,000 ambao wameenda kule. In fact, when I checked the other day it was 393 or something. Those who have gotten jobs abroad. Kwa hivyo kuna wale ukipata ng'ambo enda, ukipata kwa affordable housing fanya, ukipata ya walimu fanya, ukipata hiyo ya digital jobs fanya, kwa sababu tulisema kazi ni kazi. Niguo kana tiguo? Si tulisema kazi ni kazi? Kuna kazi ya kudharauliwa? Ndio unaona tuko hapa. Na vile vile tumesema sio vijana wote wanataka kuajiriwa. Kuna wengine wanataka msaada wa kibiashara, wawe watu ya biashara. Kweli si kweli? Si ni kweli jameni? Kwa hivyo hao ndio tumekuja na program inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement, ambayo tume roll out. The first applications I think are already being processed. Na kwa hiyo program ya Nyota tunatafuta biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa, biashara ndogo ndogo, micro and small enterprise, kinyozi, salon, kazi ya carpenter pale, electrical shop, kazi ndogo ndogo ya vijana, mama mboga hapo, grocery. Tunatafuta biashara 70 kwa kila ward katika taifa letu la Kenya. Kila biashara ipate shilingi 50,000 ya kupanua biashara yao. Wacha nirudie, nimesema tumeanza program ya kutafuta biashara ndogo ndogo 70, 70 small and micro businesses in every ward. Kila ward Hii ward inaitwaje? Si ni Mutomo? Mutomo Kibwea. So hapa kwa hii ward we will get 50 micro and small businesses. Each 70, sorry, I beg your pardon, 70 businesses. Each of those 70 businesses, 50,000, 50,000, 50,000, 50,000, wapanue biashara zao. Tuendelee tusiendelee jameni? Sio ndio kazi ya kujenga taifa jameni? Sio ndio bottom up? Ukishughulikia biashara ndogo ndogo, sio ndio kutoka chini kwenda juu? Sisi tulisema bottom up, ama mlisahau? Tulisema bottom, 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 bottom. Hiyo ni bottom up, si bottom up jameni. Kwa hivyo tuko na hiyo program ya Nyota, na pia leo hapa tunasema tukingojea hiyo program ya pesa ya serikali, viongozi pia tutafutane, tutafute marafiki zetu, tuko na marafiki zetu na sisi wenyewe tuwasaidie mupate hivi vikundi vipate pesa kidogo ya kujisaidia mkingojea mambo mengine. Iko ubaya wowote kusimama na wanabiashara wadogo wadogo? Kuna watu wanatuambia tuachane na hii maneno. Tuendelee, tusonge mbele, kusimama na wanabiashara wadogo wadogo. Wacha nione wala anasema hii program iendelee, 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 iendelee. Basi kwa hivyo tuko na hiyo maprogram yote ya kutafutia vijana wetu kazi ili nchi yetu iinuke. Wale ambao hawawezi kuajiriwa wafanyiwe msaada wa kibiashara kupitia pesa ya serikali na kupitia program kama hii ya kusaidiana kama marafiki. Jambo la sita ni mambo ya stima. Tumesema ya kwamba kwa manifesto yetu ya kwamba stima, tuliandika ya kwamba stima sio starehe ya matajiri pekee, stima ni haki ya kila mwananchi. Kweli si kweli? Stima sio starehe ya matajiri pekee, ni haki ya kila mwananchi. Haijalishi nyumba yako ni ya mawe, ni ya mbao, ni ya matope, nyumba ni nyumba. Pata stima ukitafuta nyumba nzuri baadaye, lakini uwe na mwangaza. Si namna hiyo? Ndio hata hizi biashara ndogo ndogo huko vijijini za kinyozi, za salon, si zinatumia stima. That's how you grow the economy from the bottom. Na ndio umeona tumeanza program kubwa ya kuweka stima kwa kila nyumba hapa Kitui. Already katika kila constituency kuna program inaendelea ya kuunganisha stima, ambayo ni program iko kila constituency. Wabunge wenu hao, kila mbunge atakwambia, akiwemo Rachel, atakwambia ni vijiji gani stima imeanza kuwekwa na hii serikali, because we want to connect an additional 1.5 million people in Kenya with electricity in the next one year. And we are on course, kwa sababu hapa Kitui ile project zinaendelea kwa sasa ni ya 2 billion shillings hapa Kitui, 2.1 billion shillings, na itaunganisha family ama household mpya 16,000, 16,000 new homesteads will get power, including hapa Kitui South. Na mimi niliwaambia nitawaambia mambo ya huyu mama, hata asirudi hapa, wacha nimtetee leo. Huyu mama anaitwa Rachel, huyu mheshimiwa alienda pale akaangalia vitabu ya stima, ile pesa imetolewa ya stima last week akaona Kitui South imepewa 250 million, akasema hii pesa haitoshi. Akakuja akanitafuta na mimi nikatafuta waziri wa stima na PS, na tukaenda tukatafuta rais. Hiyo pesa ambayo ingekuwa 250 million kupitia bidii ya Rachel Kaki sasa imeongezwa ni 418 million. Na nimeambia Rachel kama hiyo pesa haitatosha Kitui South, arudi kwangu tena, turudi kwa rais, kwa sababu kazi ya kiongozi ni kutetea wananchi kwa serikali. Ama nyinyi mlichagua watu kwenda kupiga serikali na kuongea mambo ya bure? Si ni kuwatetea mpate stima?
Ile barabara haijajengwa ijengwe, ile soko hakuna ijengwe. Hiyo ndio kazi ama sio kazi jameni? Si hiyo ndio kazi? Sasa huyu mama amekazana, as we speak 418 million hapa ambazo ni za Kitui South constituency alone, na isipotosha arudi tena. Unamtuma arudi tena kwangu, twende tutafute rais aongeze stima mpaka kila mtu Kitui South apate stima. Wangapi wanatuma Rachel Kaki? Basi kwa hivyo tuko na hiyo mambo ya stima. Jambo la saba ni mambo ya afya. Mambo ya afya. Wakati William Ruto amekuwa rais, tulikuwa na mfumo iliitwa NHIF. Hiyo NHIF haingekubali wewe ujisajili huwe na medical cover ama uwe na bima ya afya kama hauna kazi, kama hujaajiriwa ama kama hauna biashara ambayo inaleta mapato ya kila siku. Walikuwa wanakataa. Sasa tukasema mtu yoyote anaweza kuwa mgonjwa, tukaandika hivyo kwa manifesto. Hata ule hana kazi anaweza kuwa mgonjwa. Ni kweli? Si kila mtu anaweza kuwa mgonjwa? Kwani ugonjwa unachagua nani ako na kazi, nani hana kazi? Sasa tukageuza hiyo program ya NHIF, tukasema kila Mkenya lazima awe na bima ya afya. Kila Mkenya, uwe na kazi, usiwe na kazi, we pata bima ya afya wakati unakutafutia kazi, at least ujikinge kama utapatwa na maradhi. Na unajua hiyo NHIF kwa sababu ilikuwa ya watu wote wale pekee wameajiriwa, ilikuwa imesajilisha Wakenya milioni 8 peke yao, 8 million. Leo kupitia juhudi ya serikali hii tukiongozwa na Rais Ruto, hiyo Taifa Care ama SHA ama Universal Health Coverage ambayo ilikuwa na watu milioni 8, wakati tunaongea sasa hivi iko na watu milioni 23.6 ambao wamejiandikisha. As we speak, 23.6 million Kenyans are registered, and every day about 100,000 Kenyans are registering. Nao ni watu hawangepata medical cover kwa sababu wengi hawana kazi, wengi hawana biashara, lakini kwa sababu tungetaka kila Mkenya akigonjeka at least apate msaada, ile bill ya afya ipunguke na tupunguze harambee nyingi, harambee hizi ambazo tunafanya kwa sababu ya mambo ya matibabu. Ndio tumeleta universal health coverage, and I want to assure you without any fear of contradiction, the people of Kitui, the people of Kenya, Taifa Care, SHA is going to be the one of the greatest success stories of the Kenya Kwanza administration. Ngojeni tu kidogo. Kumekuwa tu na matatizo hapo wakati tunaanza, lakini hiyo matatizo imeenda ikipungua vile tunasonga mbele. Tungetaka Wakenya 30 million, 40 million, 50 million, 55 million wapate hiyo kadi, na utasikia furaha ambayo itakuwa kila sehemu ya nchi ya Kenya kwa sababu ya kupunguziwa gharama ya matibabu na mizigo ya kufanya harambee. Kwa hivyo hiyo ni program moja tunasongesha mbio kama gari ya miraa. Isonge isisonge jameni? Isonge isisonge? Kwa hivyo unajua mimi ni jirani yenu, hata nikisema hiyo iko makosa. Si mimi ni jirani yenu? Kitui ni muciĩ kati muciĩ? Ni muciĩ kati muciĩ? Wangapi wanasema Kitui ni muciĩ, Kitui ni muciĩ, Kitui ni muciĩ? Yeah, so tutaipeleka mbio. So mambo ya health. Jambo la nane ni mambo ya barabara zetu. Barabara zetu zilikuwa zimekwama kwa sababu uchumi haukuwa mzuri, lakini tumeanza kukwamua zile barabara. Kuna barabara moja ilianza wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais na naibu wake akiwa William Ruto, ile ya kuunganisha Kibwezi Mutomo mpaka Kitui. Zilianza wakati Uhuru alikuwa rais na William Ruto alikuwa deputy. Wakati William Ruto amekuwa rais, amekuta iko karibu kukamilika 225 kilometers, lakini kulikuwa na shida. Kuna watu wetu waliathiriwa na hiyo barabara, mashamba yao, ardhi yao ikaathiriwa, hawakuwa wamelipwa. Last month rais ameamrisha milioni 800 ipeanwe kwa National Land Commission, watu wote ambao waliathiriwa na hiyo ujenzi wa hiyo barabara walipwe fidia hapa Kitui. Ni kazi si kazi jameni? Ni kazi si kazi? Vile vile hiyo barabara kuna connections kidogo kidogo ilikuwa imebaki. Iko sehemu kidogo kidogo tumetafuta ambao tutajenga barabara kwa siku Miwani, lakini pia kuna barabara mpya ambayo tumetangaza, mheshimiwa amesema, si namna hiyo? Si barabara imetangazwa nafikiri 1 or 2 weeks ago, kuna ingine hata imetangazwa jana. Barabara ni nyingi hapa Kitui, lakini kwa hapa iko barabara ya Mutomo kwenda Mutha, na nataka niwahakikishie ya kwamba ikifika Mutha itasonga mpaka Ikutha, ndio iunganishe Ikutha, Mutha, Mutomo iende mpaka kwa Vonza, ama namna gani jameni? Kwa hivyo hizo barabara sasa tumepata pesa kidogo ya kuzijenga, and in the next you'll see a lot of work happening around here because the economy now has begun stabilizing. We have some resources on road construction. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana, tunaendelea kukazana na mambo ya kupeleka Kenya mbele, na mimi nataka niseme leo, kwa sababu leo ni siku ya bajeti. Si leo bajeti itasomwa? Ni vizuri tuambie wananchi ya kwamba katika bajeti ya mwaka huu hatujaweka ushuru mpya anywhere. There is no new taxation. Hakuna kitu imeongezeka. Vile ilikuwa ndio itakuwa. We are not adding any new taxes. Number two, kwa hiyo budget we are sealing loopholes for corruption, tax evasion, where many people who earn a lot of money don't pay tax and they end up punishing very few people who are honest enough to pay their taxes. Kwa hivyo hiyo budget ni ya kuhakikisha kwamba hakuna ushuru mpya, hakuna nyongeza ya ushuru, na vile vile wale ambao wanakwepa kwepa na kupiga kona, wale wa matajiri hawalipi ushuru, tutawalazimisha walipe ushuru. Na ya mwisho kwa hiyo budget, mimi nataka niwahakikishie kwamba pesa nyingi ya serikali, saa ingine tunapata ripoti za Auditor General, za Controller of Budget, tumeona kazi ya EACC. Kuna watu katika serikali ambao wanaiba pesa ya umma, and we want to make sure that we hold everyone accountable so that public money is not stolen. The money we collect should be for building roads, hospitals, for putting electricity in our homes, for building markets. Na hiyo mambo matatu ikifanyika, hakuna nyongeza ya ushuru mpya, wale hawalipi waanze kulipa, na tunyoroshane na wale wanaiba pesa ya umma ndio wakose wawache kuiba pesa ya umma. Kenya itakuwa na pesa nzuri mwaka huu, mwaka ujao, kuwajengea masoko, kuwawekea stima, kuwajengea barabara. We have enough resources if we manage those resources well, and we must face corruption from whatever corner it comes. We must say no to corruption and have a corrupt-free country. Niendelee nisiendelee jameni? Sio ndio maneno ya serikali hiyo? Kwa hivyo leo nimekuja hapa kuwaambia mambo ya wananchi ndio inatusumbua, na ndio unaona wale wanataka kutuingiza katika siasa za mapema. Tumewaambia we do not have time, we are not available.
We are people on a mission. That mission is time bound. We cannot afford to waste a day, a minute, a second. We have to account for each and every day. Kwa sababu pale mbele iko mtihani. Si iko mtihani 2027 jameni? Si mambo yote nimesema kama hakuna, si sisi tutakuwa tumeanguka mtihani. Sasa mimi ukiniangalia hivyo nakaa mtu ya kuanguka mtihani? Hebu niangalie vizuri, nakaa mtu ya kuangalia wa kuanguka kweli? Mimi nakaa wa kuanguka ama wa kupita jameni? Na Rais William Ruto si ni wa kupita? Kwa hivyo tunakazana, ndio hatutaki ku waste time na watu wako na siasa hapa ya upumbavu, siasa ya ukabila. Sasa hii kabila itakupeleka wapi? Nyinyi mnajua mimi ni jirani yenu, wacha niwaambie ukweli. Unajua jirani anaweza ambia wewe ukweli na hakuna kitu utafanya, kwa sababu sisi sehemu hii Wakamba wengi hata hawaishi Ukambani, wengine wako Mombasa, wengine wako Lamu. Niliwakuta huko Poromoko huko na huko Lamu na Mpeketoni, niguoka natigo. Wengine wako Taveta, wengine wako Hola, wengine wako Garissa, wengine wako Eldoret. Sasa mkiletewa upuzi wa kutenganisha watu kwa kikabila, si wale watu yetu ambao wanaishi mbali, si watapata matatizo kuishi na watu majirani ya kwao wale wako nao kule, kwa sababu mahali Mkenya hapo hapo ndio nyumbani kwao. Wale Wakamba wako Taveta, huko ndio kwao. Wale wako Lamu, huko ndio kwao. Wale wako Garissa, huko ndio kwao. So mungetaka umoja wa taifa ama mnataka ukabila?
Umoja wa taifa.
Tunataka taifa iwe tuwe na umoja. Kwa hivyo let us protect the unity of our country. Let us pray that our country remains united, na siasa isikuwe ni uadui. Hakuna uadui kwa siasa. Siasa kila mtu anauza sera yake, anasema huyu amejenga hospitali 20, mimi nitajenga 30. Mwingine anasema huyu anajenga hospitali, shule 100, nitajenga shule 200. Mashindano tu ya sera. Mwenye anapata anashukuru Mungu, anakuwa kiongozi wa kila mtu. Mwenye anakosa pia anangojea labda Mungu atamsaidia siku ingine. Ni kana tego jameni. Hakuna uadui. There is no problem. Ndio unaona sisi tuko relax, hatuna stress. Naona watu wengine huko wako na stress na kisirani. Kisirani kubwa na hasira na stress. Mtu ako na kisirani inatoka hapa inafika Cape Town. There is no problem. Siku ya kampeni ikifika, mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye hatapata angojee. Hata yeye ashukuru Mungu angojee, atapata siku ingine. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Yes. And please, mkiona our brother Stephen Kalonzo, mimi naheshimu Kalonzo sana. Mimi umesikia nimetusi Kalonzo? Umesikia nimemdharau hata siku moja? Umesikia mimi nimedharau Kalonzo hata siku moja? Kwa sababu ni mtu mzuri, lakini kuna watu nimeona wanamnyemelea kumpotosha na kumwambukiza na siasa ambaye sio yake. Yeye ni muungwana, yeye ni wakili kama mimi, ni mtu muungwana. Lakini sasa ile group ako naye hapo, uko wakora hapo, wanamuingiza kwa maneno ya ukabila na vita na kisirani. Hapana. So lakini nitamtafuta ndugu yangu, nitamtafuta namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Ama mwasi hata nimtafute, nimtafute. Wangapi wanasema nitafutane na Steve Kalonzo Musyoka? Basi hiyo ni mzuri, hiyo inatosha. Sasa kuna watu hapa Game Reserve ya Kitui South, wengine ni watu ya hapa, wengine wanatoka kaunti jirani ya Tana River. Tumesema kila mtu atoke kwa hiyo game reserve. Hata kama wewe ni mtu yetu hapo unachoma makaa, get out. Wewe ambao unafuga ng'ombe hapo na kuleta insecurity, get out. Watoke wasitoke jameni? Watoke wasitoke? Kwa hivyo mimi mheshimiwa ameniambia kuna vile rais alikuwa amesema, mimi naenda kutekeleza hiyo amri, naenda kutafutana na KWS na vikosi vyote vya usalama, watu watoke kwa game park, kwa game reserve ya Kitui South ili usalama uimarike katika sehemu hii yetu.
Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana, nawashukuru sana. Wacha niwaambie, wakati ninakuja hapa nilipigia mdosi yangu simu rais, nikamweleza naenda kuona watu yake ya Kitui South, akaniambia niwasalamie. Nimepokea salamu ya rais jameni. Ya pili akaniambia niwaambie Mashujaa Day itafanyiwa hapa Kitui Town. Mnamkaribisha? Mnamkaribisha? Ya tatu akaniambia kwa sababu Mashujaa Day inafanywa Kitui Town, ameagiza ile kiwanja ya ndege ya Ithookwe ifanyiwe ukarabati ikiwe kiwanja mzuri ya ndege. Ile kiwanja ya mpira, ile stadium ya Ithookwe vile vile rais ameagiza itengenezwe ikiwe stadium ya kimataifa before Mashujaa Day. Before we are investing 700 million on Ithookwe Stadium and another 150 million on Ithookwe Airstrip. Na amesema ataongeza pesa ingine ya kutengeneza lami za Kitui Town ikae kama city. Ndio wageni wakikuja Mashujaa wajue Kitui ni city. Na rais amesema that work starts immediately because it must be done before Mashujaa. Hata adverts zimefanywa, makontrakta wengine wameanza kutumwa kule. So mnakaribisha rais siku ya Mashujaa? Akuje asikuje? Wangapi wanasema Rais Ruto akuje siku ya Mashujaa? Ya mwisho akaniambia kwa sababu nyinyi ni watu yake, wale wengi mlimpigia kura na anasema asante. Wale hawakumpigia siku ile ingine anasema asante kwa sababu mtampigia next time. Si nimesikia mmesema two term? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wangapi wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term? Sasa rais ameniambia kwa sababu nyinyi ni watu wake, wale walimpigia siku ile na wale watapiga siku hiyo ingine. Si nyinyi nyote ndio mko hapa? Wengine walipiga siku ile na watapiga tena, na kuna wengine hawakupiga siku ile watapiga hapo mbele tukimaliza hii soko ya barabara na stima na masoko. Si namna hiyo? Sasa amenituma kwa hii vikundi, na salamu yake si salamu ya mdomo, ni salamu tu, ni salamu ya kusimama na wananchi. Rais asimame na sisi, asimame na sisi, asimame na mama mboga na hivi vikundi ingine iko hapa yote. Kwa hivyo amenituma nitangaze, nisitangaze, niseme, nisiseme, niseme, nisiseme. Kwani mnajua ni ngapi? Kwani ni 30,000 ama ni ngapi? Ni 50,000? Ni 100 ama ni 200? 500,000? Aongeze ifike 600, aongeze ifike 820, aongeze kabisa. Ala, hamna mchezo mpaka ifike 900, ifike milioni, aongeze bado. Kwa nini? Sio inatosha jameni? 1.2, 1.3, 1.4. Rais amenituma na shilingi milioni 3 kwa vikundi vyetu vya hapa. Wangapi wanasema rais abarikiwe jameni? Rais abarikiwe. Hiyo pesa tunaacha hapa, mheshimiwa atawaambia vile mtapanga vikundi vyenu mpaka kila kikundi ipate kitu support, na isipotosha mkuje mniambie, nitaongeza. Si namna hiyo? Lakini saa hii mnataka pia mimi nitoe ama ningojee kwanza nione kama itatosha? Lazima nitoe. Why? Ati number 2. Wengine anasema number 2. Mimi nilikuwa nafikiri kwa sababu nimeongea vizuri mtanisamea. Hiyo speech haina msamaha. Ya pili nilikuwa nafikiri kwa sababu mimi ni musie amuta ama mtu akujangi nyumbani mikono mitupu. So nitoe kwa sababu niko nyumbani.
Nitoe nisitoe jameni? Nichange nisichange? Wangapi wanasema Deputy President tena yeye atoe? Sasa lakini ujue yangu itakuwa kidogo kwa sababu sio ya kama ya rais. Si namna hiyo? Eh? Elfu kama ngapi? 200 hivi. 300, 400, 500. Niongeze ifike 600, 605, 670 mpaka ifike 900, 1 million, 1 million and point two, point 25, point 26. Hata mimi nimewaletea shilingi milioni 2. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Hiyo pesa iko hapa ama namna gani? Wacha sasa, kuna viongozi walikuwa hawajaongea, si wale waliongea walitoa pesa, wale hawakusalamia hawakutoa pesa. Wacha wale hawakusalamia wasalamie dakika 2 na watoe pesa, tufunge mkutano. Huyu Rachel alitoa pesa? Rachel Kaki alitoa pesa? Lakini tumsamee, tumsamee, hata yeye achange. Na vile nimempigia debe jameni. Wangapi wanasema Rachel Kaki hata yeye achange, achange, achange? Rachel, raia wamesema uchange, alafu tuendelee na hao wengine. Wapi nduru ya Rachel Nyamai jameni? Chukue hiyo 5, hiyo ya rais na yangu. Wapi nduru ya Rachel Nyamai 200,000? Wapi nione mkono ya Rachel Nyamai? Thank you very much. Miriam Siambua, rafiki ya mheshimiwa, ametoa 100,000. Wakili Teresia Mwikali Michael 100,000. Huyo ni wakili na ni mtoto wa area hii. Wapi wale waheshimiwa hawajaongea? Wapi mheshimiwa Bwire? Dakika moja ya salamu, dakika moja ya pesa. Huyu ni mbunge wa Taveta. Wapi nduru ya mheshimiwa Taveta? Wapi microphone? Haya, haya, patia huyu mic ama tutumie hii tu.
Mwĩai ataiwe. Mwĩai ni museo na mavinda onthe. Bwana Yesu asifiwe. Wapi nduru ya dada yangu Rachel Nyamai? Na wapi nduru ya William Samoei Ruto? Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo mimi nimefurahi sana kuja hapa Mutomo. Na mimi naomba tu kwa heshima yako niseme jambo moja. La kwanza na la kipekee kabisa, leo nimepata nafasi ya kukusikiza vizuri kwa makini. Na wewe Mheshimiwa Naibu ya Rais umesema kuna wanasiasa aina mbili. Wanasiasa aina ya kwanza ni wale wanakujaga kusaidia watu.